Juu ilisemekana Matthew 25 ya kuwa ile siku tukiitwa utaulizwa maswali. Utaulizwa ya kwanza, nilikuwa na njaa au kunilisha. That is why, Your Excellency, mimi nimejitetea. Ninafanya dishi na county. Watoto wetu wanakula shuleni kwa shilingi 5, nitajitetea na hiyo dishi na county, si ndio? Hiyo ya kwanza ya njaa na umenisaidia hapo, we are okay. Ya pili utaulizwa nilikuwa na kiu na hukunipa maji. Working with you, Excellency, Nairobi Water and Athi Water. Watu wa Nairobi wanajua tumekuwa na changamoto. Nairobi huhitaji 800 million liters of water every day, 870, lakini tumekuwa tunapata only 500. Your Excellency, kwa usaidizi wako tumeweza kumaliza Northern Collector Tunnel ambayo utazindua hivi karibuni, inatuongezea 140 million liters. Hapa kama Soweto wanapata mara mbili, watapata mara zaidi. Everywhere where the rationing is happening, the rationing schedule is going to change because of that extra 140. So kwa hiyo ya pili ya watu ambao walikuwa na kiu pia tuko sawa, si ndio? Si mkipata maji zaidi itakuwa mzuri. Alafu ya tatu ikasemekana ya kwamba nilikuwa mgonjwa na ukanitembelea. Hapo, Your Excellency, utapita mtihani ile ya mgonjwa, hii universal health coverage ambao unatufanyia kwa taifa letu, tunafanya pamoja nawe kama governors. Na kuna watu ambao wamekuwa wana, unajua a change is difficult. Mimi naomba watu wangu wa Soweto, kwa sababu kama gavana wenyu I provide health services. Najua ile changamoto iko, nikija kwa hospitali na madawa hakuna, ama tukija hospitali mama amejifungua lakini ameshikiliwa bado kwa hospitali, hawezi tolewa kwa sababu ya kosa kulipa. Tujisajili kwa Social Health Authority. Mtakapojisajili, even at this center close here, kwa kila mtu hospitali kwanza inapata 900 whether or not you go to hospital. So kutakuwa na madawa kwa hospitali. Juu ukienda hospitali na hakuna madawa, madaktari hawezi kulipwa. Jamani, hiyo ni hospitali? Tuko na hospitali hapa, tuko na Tasia, tuko na wapi? Please register. Such a program takes time ndio ishike, si ndio? Hiyo haijengwi na siku moja. Unajua hapo awali mimi kama governor na mshahara yangu, mshahara mkubwa, nilikuwa nakatwa karibu sawa na yule ambaye hana mshahara ama anapata 10,000. Is that truly justice? Uko na mshahara 10,000 unakatwa 500, rais anakatwa pia 500 ama 1,000. Is that correct? Si kila mtu akatwe na kiwango ya mapato yake ili wale ambao hawana wapate. So Your Excellency, ukiendelea na hiyo swali ya tatu ukiulizwa mbinguni utapita mtihani. Yaani nilipokuwa mgonjwa ulituletea SHA, si ndio? Na social health insurance which is going to work. Ya ine sasa hiyo sijui tutafanya namna gani. Juu inasema nilipokuwa jela. Kwanza uchi wacha hiyo kwanza jela. Nilipokuwa jela ulinitembelea. Of course you know what you're doing with prisons, but the biggest thing ni kuzuia watoto wetu wasiende jela. Tutazuia aje wasiende jela? Kwa kutafutia ajira. Kwa kutafutia ajira and what to keep them busy with. Your Excellency, hapa tu tuko na kiwanja kubwa ya Jacaranda. Jacaranda grounds is 16.5 hectares or around 32 acres. Hapo kwa hiyo kiwanja ukikuja jioni vijana wetu wamekaa, hawana kazi, mambo ya madawa imeingia hapo. But on that ground, Your Excellency, it is under High Ridge Teachers ama the ministry, ile State Department Education of Production of Materials. Tukifanya kazi nayo, Your Excellency, hapo tunaweza kuwa na stadium ya mpira sawa sawa ya vijana wetu. Stadium sio pesa nyingi sana. Ukienda Dandora, what we've done, we spent only 270 million. You can do a bigger one because uko na ardhi. Saizi Dandora vijana wako na kazi. Kuna wale wako na car wash, kuna duka 13, wale wamama wanauza njugu, wale wanauza chakula. It is bustling, hata match za Premier League zinachezwa hapo. So Jacaranda utusaidie tufanye stadium. Ya pili, tujenge shule because there's enough land hapa. Public primary school ni chache, si ndio? Tujenge from nursery mpaka secondary mpaka TVET. I know you can do it, si ndio hiyo? Si nataka rais atufanyie hiyo ama alafu Baada ya hiyo atuongezee nini hapo? Hizo zimetosha? Ati hoteli? Hapana. Hospitali. Kuwe na college, kuwe na TVET, kuwe na hospitali. 32 acres is a lot, lakini imekaa tu. That one, Your Excellency, because it is not normal. Kuna rais ashaifika hapa? Kuna rais amefika hii kanisa? Jomo Kenyatta alikuja? Moi alikuja? Kibaki alikuja? Uhuru alikuja? Sasa rais wa kwanza amekuja na muulizi. So Your Excellency, please, because you're here. Hii barabara imetusumbua sana. Hii barabara ya 17 to Soweto Bridge ilifanywa 2014.
Wakati nimefika hapa, MCA wenu huyu Bwana Magoba na viongozi wa hapa wamenieleza ya kwamba bado kuna matatizo ya watoto hapa pia ya masomo, na ndio nimesema ile shamba ambayo iko hapa ya serikali, ile Sakaja amesema hapa Jacaranda, hiyo shamba nitawajengea shule. Shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary, na ardhi ikitosha tutajenga pia pamoja na TVET, na ikiwezekana tuongeze affordable housing, ndio hata wale watu wa sehemu hii waweze kujipanga nayo. Nyinyi mnanielewa? Na pia tuweke hapo stadium ya hawa vijana, badala ya watu kuhangaika na mambo ya madawa, wawe na mahali ambapo wanaweza kucheza, stadium mzuri, modern stadium. Mnanisikia? Na pia tuweke hapo stadium tunafanya. Na wakati nimefika hapa, MCA wenu huyu Bwana Magoba na viongozi wa hapa wamenieleza ya kwamba bado kuna matatizo ya watoto hapa pia ya masomo, na ndio nimesema ile shamba ambayo iko hapa ya serikali, ile Sakaja amesema hapa Jacaranda, hiyo shamba nitawajengea shule. Shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary, na ardhi ikitosha tutajenga pia pamoja na TVET, na ikiwezekana tuongeze affordable housing, ndio hata wale watu wa sehemu hii waweze kujipanga nayo. Nyinyi mnanielewa? Na pia tuweke hapo stadium ya hawa vijana, badala ya watu kuhangaika na mambo ya madawa, wawe na mahali ambapo wanaweza kucheza, stadium mzuri, modern stadium. Mnanisikia? Na tayari nimeita, wakati niliambiwa, nimeita huyo PS mwenye atasimamia hiyo kazi. Huyu muungwana anaitwa Charles Hinga. Akitoka hapa kesho ataanza kupanga hiyo kazi. Kuanzia kesho. Nyinyi mnanielewa? Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika. Jambo la pili, nimesema hao watoto wetu, they are a blessing to us and we must look after them. Jambo la pili, nimeambiwa, nimepita, hata sikuambiwa, nimejionea mwenyewe kwamba barabara yenu iko na matatizo. Na wakati nimetembea na hiyo barabara, nikakumbuka neno la Mungu ambayo inasema kuna barabara ngumu sana, ile ya kwenda mbinguni. Nikaona hii yenu inakaribiana na hiyo. Ndio.
So nimeambiwa inatoka pale daraja chini pale inakuja mpaka hapa namba 17, sijui Masimba, si ndio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara, ako hapa. Huyu Bwana Kinoti ndio Director General wa Kenya Urban Roads Authority, na tumekubaliana na yeye kwamba mkirudi Januari, si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika, hii barabara yenu. Tunaelewana? Na wakati tutatengeneza hiyo barabara, pia tutahakikisha kwamba sewer line imewekwa vizuri na hiyo nini imewekwa vizuri,